Ukiona Mluhya anakula kuku na si wakati wa sherehe na si wakati pia wa Christmas, ujue either yeye ni mgonjwa ama kuku ndio mgonjwa.
Welcome to Kachuta TV.
Karibuni sana, I hope tuko live. Kama mnaweza jienjoy, tuko live kwa Kachuta TV. Haya, mnaweza kutazama. Haya, Esther, nasikia unapitia changamoto kwenye maisha na changamoto kwa mfano wanakusema sana.
Mamangu alishaniambia kuwa na mti mkavu huwezi ukapigwa mawe, so kumaanisha kuna kitu lazima niko nayo ila wanapiga piga mawe.
Pia tunaweza fahamu kwamba kwa wale watu unaowapitia kwenye njia, umekutana na watu wa aina gani katika maisha yako?
Watu ambao nimekutana nao ni aina mbalimbali.
Kama gani hao?
Unaweza kutana na mtu leo, kawaida tu unapatana na mtu leo, leo ni mwema kwake, kesho wewe hapana, wewe si mzuri, wewe nini. Hivyo sasa inabidi tu ukubaliane juu utapatana na mtu amekupenda leo, kesho wewe anakuona kama kitu kingine. So mimi kwa upande wangu ni hapo ambapo I don't care cause wewe unipenda au ukose kunipenda, bado naishi na maisha yangu iko kwa mkono ya Mungu. So vitu vingine sijui.
Kwa ufupi ni kama wanakutia moyo ama wanakuvunja moyo?
Kuna kuvunja, kuna kutia, yote.
Basi. Aya, unaweza kuambiaje wale wenye wanakufuatilia, wale wenye wako na wivu kwako, unaweza kuambiaje?
Mimi naweza kuambia waache wivu, kwa maana iko siku maybe wanaweza patwa kwa nyumba, maybe si mnajua tu hatuko kwa hii dunia permanent, kila mtu lazima kuna siku atafika mbinguni, si ndio? So mimi naweza waambia muache wivu, kwa sababu siku nyingine unaweza patwa kwa nyumba umekufa, wakupeleka hospitali wapime, maybe wanafanya ile postmortem, wapate kumbe ni wivu tena.
Isitoshe, ninasikia unataka kuwa mchungaji. Kati ya hapo hivi unaweza chagua kiti gani ukalie?
Huko mchungaji zi.
Hauwezi kuwa mchungaji au?
Anaweza, lakini sasa kwa hizi viti mbili ndio bado nitafikiria, lakini kwa sasa hivi hapana.
Haya, poa. Haya, nimefikiria tena kuna fununu fununu nimesikia. Mwezi ujao kuna harusi inataka kufanyika. Mnataka kula keki?
Yes.
Yeah, nimesikia harusi iko na deadline hajatupatia. Anaweza kutupatia deadline?
Fununu ziko, hizo ndio tunaita rumors ziko, lakini hiyo bado wakati ikifika si mtajua tu, keki lazima mkule ama.
Aya, nashukuru sana. Wanasemanga hivi, ukiona Mluhya anakula kuku na si wakati wa sherehe na si wakati pia wa Christmas, ujue either yeye ni mgonjwa ama kuku ndio mgonjwa.